Baba wa utukufu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, unayeishi na kuinuliwa milele, uliyekuwepo na utakaye kuwepo na utadumu hata milele yote. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu katika ratiba yako leo imekubalika kwako tena tuwepo katika anga hili la Mkalama, eneo hili la Ibaga. Wewe ni Mungu uliye hai. Ninakushukuru sana kwa sababu ya kila mtoto wako ambao umempa neema yako hii leo tena kurudi na kushiriki kwenye semina hii. Ninawaona wengine walikuwepo tangu siku ile ya kwanza. Wewe ni mwaminifu, usiwapite Bwana, maana kila mmoja kuna kusudio la kwako la kumleta na kumpa hii nafasi ambaye hakuna mtu mwingine umempa. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Nijalie na mimi mtoto wako tena kwenye kipindi hiki nilinene neno lako kwa usahihi kwa kiwango kile ulichokusudia. Damu ya Yesu ikanene mema ikimgusa kila mmoja. Damu ya Yesu kwenye miimo ya anga hili, miimo ya malango haya, miimo ya fahamu zao, miimo ya fikra zao, miimo ya akili zao, wapate kuelewa na kile ambacho umekusudia maishani mwao. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Naachilia ulinzi wa kimbingu kwenye fikra zao. Mungu, lile neno ambalo linaingia ndani yao lisiweze kupita, lakini lipate kujengwa ndani ya mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na somo linalohusika na masuala ya ndoa kwa vipindi hivi vya asubuhi, na nataka kuangalia jambo moja kwenye swala hili la ndoa. Mapatano ni ya muhimu sana. Leo nataka tuangalie eneo ambalo linahusika sana na masuala ya utii. Tunapozungumza neno kutii, ina zaidi ya kutii. Ngoja nirudie. Tunapozungumza neno kutii, ina zaidi ya kutii. Haleluya. Kutii maana yake nini? Kwa sababu lazima tutafute neno kutii. Sio watu wengi sana wanaelewa kutii gharama yake. Mfumo wa ndoa ulipowekwa na Mungu, kuna kipengele cha utii. Na utii ulipopotea kwenye ndoa, mbinguni wakasema hatuwaelewi. Kwa nini kutii? Ukisoma kwenye Samuel, Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Na mtu anayeambiwa ni mfalme anayeitwa Sauli. Na Sauli ni kiongozi mkuu. Mungu amemwagiza aende akawaangamize Waamaleki na awamalize kabisa, awafute. Kwa bahati mbaya sana, yule ndugu akaenda akachukua vitu vilivyonona na akamchukua Agagi mfalme, na hakuweza kumwangamiza. Kitu gani kitatokea? Mungu hakuwa na shida na sadaka. Hata watu wengi unapokuta wanashindwa kutoa sadaka, eneo lililopotea ndani ya mioyo yao ni kutii. Kwa sababu kabla Mungu hajataka sadaka, anataka utii wa mtoaji wa sadaka. Kabla Mungu hajaangalia ninyi wewe mtu na mke au mke na mume, atakachoangalia cha kwanza, utii ukoje ndani ya hiyo familia. Na kama kutii kukipotea, hata kuomba kwa Mungu hakuleti majibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, nimekipa leo kichwa kinachosema familia inayoongozwa na utii hupokea baraka, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwepo kwenye hiyo familia. Familia inayoongozwa na utii itapokea baraka kutoka kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu anayesimamia hiyo familia. Familia inayoongozwa na utii hupokea baraka za Mungu kutoka kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu anayeongoza hiyo familia. Petro wa kwanza ile sura ya 3. Ngoja tuangalie mambo machache hapa. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nataka tuangalie mambo machache hapa. Anasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa jinsi kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mstari wa 6, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Haleluya. Ngoja tuone tena mstari wa kwanza. Ngoja nirudie mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasio amini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Haleluya. Nimerudia kwa makusudi ile mstari wa kwanza. Kichwa kinasema familia inayoongozwa na utii hupokea baraka kutoka kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie mambo machache hapa. Kutii. Hebu sema kutii. Hebu sema kutii. Nini maana ya kutii? Warumi ile sura ya 13. Ngoja tuone kitu kidogo hapa. Warumi ile sura ya 13. Tuna mambo machache ambayo nataka tuangalie pale, alafu tutaenda kuzungumza. Pale anazungumza juu ya masuala ya mapambo, anazungumza juu ya masuala ya usafi, anazungumza pia juu ya swala la wawe mfano ili wale wasioamini wavutwe kwa sababu ya mwenendo wao. Lakini Warumi anasema hivi, Mtume Paulo, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hebu sema aitii. Nataka tuangalie tu mambo machache. Kwa hiyo kutii imewekewa mamlaka juu. Hajanisikia. Kila mahali palipo utii iko mamlaka juu ya utii. Kwa hiyo inamaanisha kama Petro mtume anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu kusudi. Sasa nataka kuangalia ile neno kusudi. Kwa hiyo hatii tu, lakini kuna sababu inayompatia kutii. Akasema kusudi, maana yake sababu ya kutii kwake. Kama wako wasioamini, maana yake wasiookoka, ambao wamekaa hewani, kwa sababu ya utii wa mke wake, kuna mvuto unamleta yule mtu. Ule mvuto unamleta wapi? Kwenye nuru.
Ndoa ambayo iko utii, na utii umewekwa wapi? Enyi wake watiini waume zenu. Hili neno natamani dunia ingesikia, sio mtu mmoja, kwa sababu tumetofautiana, lakini pia ndani ya mwili wa Kristo kila mtu ana karama ya kwake. Hapo ulipo kama mke una karama ya kwako, mume pia ana karama ya kwake, lakini ili karama yako ipate nafasi, kuna kichwa kinachosema tii. Kwa sababu haitoshi tu baba una karama, haitoshi tu una huduma, haitoshi tu na Yesu, haitoshi tu baba wewe una utakatifu kuliko mwenzako. Ikipoteza utii, ile yote ambayo unajua iko salama inapoteza maana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama yuko mtu anayetii. Okay, ngoja tuangalie mambo machache. Ibrahim aliagizwa na Mungu juu ya nini? Juu ya kumtoa mwanawe Isaka. Biblia haituambii habari ya mke wake kujua, lakini mimi najua hili. Lakini kwa sababu alikuwa mtii, yule mama hakuhitaji kubishana na yule mume. Alichoweza kufanya, alinyamaza, na Biblia ikanyamaza, na sisi tunanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia, ukijaribu kufikiri, wewe piga picha kwenye maisha yako. Wewe ni mama, wewe ni baba. Wapi pamepoteza kutii? Kwa sababu tunapozungumza habari ya kutii, kwa sababu ndoa mfumo wake kama tulivyotangulia kusema uko kiroho. Kwa hiyo kutii itabidi uwakilishe pande zote. Lakini kwa kiwango gani huyu mtu ambaye amewekewa utii? Mungu alijua, kwa sababu mwanamke ni msaidizi. Ana kitu ambacho akitii anaweza kusaidia kile anachopaswa kukisaidia. Na kwa sababu hiyo Mungu anatamani utii usiwe kwa waume, si kwa sababu hawahitaji, wanahitaji, lakini kwa sababu Mungu aliweka hichi kitu kiroho na huyu mwanamke amewekwa kuwa msaada. Huwezi kukisaidia usichokitii. Huwezi kusaidia usichokitii. Ili ukisaidia lazima ukitii. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokitii utakipa heshima. Kile unachokitii utakiombea. Kile unachokitii hutapenda ikiharibika. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ndio kiongozi wa hicho unachokitunza. Kwa hiyo inamaanisha kila unachokiona kikitokea ndani yako umetamani kuona kisiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Maana yake utii unapokuwepo mahali popote penye ndoa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni mfano. Biblia inasema alikuwa mtii mpaka mauti, mpaka mauti ya msalaba. Tena Biblia inasema kule kuwa ni Mungu hakukumpa awe iwe imfanye awe Mungu. Unajua kwa nini? Alijua anakuja kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanamke kama mwanamke, mke anapotii ni mfano wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo anapotii anajua anachokifuata. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si maneno marahisi sana unaweza kuelewa, lakini unahitaji Roho Mtakatifu. Kwa mfano, kama mume wako anakuambia usiende mahali, tii. Picha ninayetazama kwenye ndoa nyingi, kwa nini baraka haipo? Kwa sababu angalia huu mstari, anasema hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kama hujasoma soma tena Petro wa kwanza ile sura.
Ya tatu, ile sura ya 3 mstari wa kwanza anasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kwa hiyo hawaamini injili ya Yesu. Kwa hiyo piga hesabu mabinti wanaoolewa na waume wanaoa kwenye harusi kubwa kubwa. Ziko harusi huku kwenu bado hazijawekwa harusi kubwa kubwa bado. Usiniambie unajuaje, bado ziko harusi kule kwetu, ziko harusi vijana wanapewa milioni 30. Kijana akioa wanachangiwa na marafiki wa baba yake milioni 30, milioni 30. Binti naye analetewa milioni 30. Milioni ngapi hizo? 60. Alafu bado wakienda kwenye honeymoon wanapewa milioni 10. Si watanunua mpaka na nyama ambaye hawatakula. Unajua, ngoja nikwambie, fahari ya jambo lolote kama Mungu hayupo ni upotovu mkubwa. Lakini ninachotaka kulenga ni nini? Kama huyu binti amepewa milioni 30, kwa bahati mbaya mume akapewa milioni 5. Unaelewa nachoongea? Yule mama atasema pesa ya kwetu ni nyingi kuliko pesa ya kwenu. Mimi naongea habari ya ndoa. Ndio maana wanandoa walipaswa wawe kama wale wakina Yusufu, mume wake na Mariamu. Ukimpoza binti kumwoa, mwambie kaa mbali na mimi mwaka mzima, lakini una pete ya uchumba. Kaa mwaka mmoja. Hebu mwambie jirani yako mwaka mmoja. Hamuonani. Kila mtu anapima kwao, lakini ni mchumba wako mwaka mzima. Ukiuliza kwa nini? Kwa sababu kwa Wayahudi walitaka kujua kwamba yule binti alikuwa mwaminifu au sio mwaminifu.
Amina.
Sija akawa alipopozwa tu, anakuja siku ya ndoa anavaa shela kubwa na koti kubwa, kumbe ni mjamzito. Na hata ukipiga DNA, hata hiyo ujauzito saa nyingine sio yule kijana. Hajawahi kukuta ndoa zingine zinatangazwa badala ya siku 21 zinatangazwa siku 14. Mchungaji anasema kwa sababu wana safari. Sio wana safari. Wachungaji wanafunikaga vitu vingi sana. Sasa sio wa kwenu. Kwenu naamini hamna hiyo. Na jambo la dharura. Kienda kwenye makanisa mengine nimesikia wakitangaza wanasema kama kuna mtu ana neno aje haraka, kama hamna funga mdomo. Maanake hata akifunga kwa siku moja akitangaza moja inatosha. Maana mnajua kuna swala la litunza kiroho. Hapana, Wayahudi waliweka mwaka mzima. Mwaka mzima kaa huko na mimi nikae kwetu. Alafu wako watu wanaotafiti hapo katikati. Wale washenga kazi yao ni kutafiti hapa katikati mwenendo wake. Kwa upande wa kwetu Kimasai, ukipewa hizo siku wakati unachumbia, ndio maana Kimasai wanachumbia miaka na miaka, tofauti na watu wa Swahili. Kwa sababu binti anafungwa kwanza, anakalishwa na mabibi wa kwao, anapewa nasaba ya kwao. Ukienda kule ukimvunja mbuzi wa watu mguu, tunalipa sisi. Sasa hiyo usije ukaionja hiyo, hiyo ni ngumu. Na huku kwa kijana naye anapewa sheria za huko kwamba bana, mke anatakiwa hivi. Sasa ukitaka kumpiga mke, hata kama ni mtoto wako, akishasema baba mwache, usimguse tena. Ukimgusa anakufa. Na ni imani inajengwa.
Amina.
Ukimfukuza ukimwambia nenda kwenu, akirudishwa na mtoto, hata mtoto barabarani akakutana na mtoto akamwambia baba naenda wapi? Nimefukuzwa na baba yako, twende turudi. Akifika anakuambia baba mwache mama, usimguse tena. Ukimgusa unamuua. Umewahi kuona hiyo sheria eh? Wakati sasa hivi kuna mtu hata akitaka kukimbia mchungaji, hata akikutana naye kumwambia twende rudi, anasema mimi Ndoa ngapi ambazo waume hawamjui Mungu? Ndio maana nikapiga picha, angalia kanisa, nenda hata kesho Jumapili, wanaume wanaokuja makanisani na wanawake wanaokuja makanisani hata 50 kwa 50 hawafiki, labda 150 kwa 50. Kwa nini? Maana yake waume wanasema huyu Mungu yukoje huko anayewapokea wake zetu wakati sisi tumeachwa? Hajanisikia anachosema. Kama wanamtii Mungu, kwa nini wasitutii sisi ambaye sisi tuko mbele yao, alafu Mungu hawamuoni? Wanamtiije Mungu asiyemuona wakati sisi tuko nao mpaka na kitanda ni moja? Tafakari hilo jambo kidogo, litakusaidia. Kwa sababu kama unaweza kumwacha mume wako nyumbani alafu wewe unakwenda kumkimbilia msalaba, kwa hiyo unamaanisha kwamba akifa yeye aende jehanamu, wewe uende mbinguni. Nazungumza na mtu hapa. Kama wewe utafurahi mume wako aende jehanamu, alafu kutana naye kule kama Ibrahimu na Lazaro, kama Ibrahimu na Lazaro na yule tajiri, kwamba tajiri amekwenda ameenda jehanamu, alafu maskini Lazaro ameenda kwa Ibrahimu. Wewe unafurahia hiyo? Unafurahia mpaka ufike kule mbinguni, alafu mume wako aseme mtume mke wangu anisaidie hapa. Angalia tena, piga hesabu tena, kuna kitu hapa kimepwaya sana. Utii, familia yenye utii, Mungu yuko hapo. Kwa sababu kama ukishaweza kumtii mume wako hapa, Yesu atatembea na wewe miguuni kwa miguuni, atatembea naye, atafanya naye kazi. Akikwambia neno haina maana anataka kubomoa. Kama mbinguni wamekupa ufahamu, ombea ufahamu wake, achilia damu ya Yesu, mwombee mchana na usiku. Sema Bwana, kila atakachotaka ili nitii kitokane na mbingu, kisitokane na akili yangu. Sasa ndio maana Mungu amekupa uwe msaidizi wake, hajakupa uwe msaidizi umwangamize. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama mume naye anataka kufanya kitu kwa sababu unamtii, atakushirikisha. Hajanielewa? Akitaka kuuza ng'ombe kwa sababu unamtii, atakwambia leo tunamuuza ng'ombe. Unasemaje mke wangu? Kwa nini? Kwa sababu kama kutii kupo, kushirikisha kutakuwepo. Kama kutii hakupo, kushirikishwa hakupo. Kwa nini hakushirikishwa? Kwa sababu atasema namshirikisha wa nini? Kwanza ni mpinzani wangu. Kwanza anajiona yeye ana Mungu kuliko mimi. Tuone huyo Mungu wake. Na wamejitafuna kabisa kama wanakula ukoto. Tuone Mungu wake. Tuone Mungu wake. Huyo Mungu naye atakusaidiaje sasa? Kwa sababu kutii ni bora kuliko dhabihu. Dhabihu maana yake kutii ni bora kuliko wokovu. Hajanielewa? Wokovu ni Mungu kwanza kabla ya wokovu. Mungu kwanza kabla ya wokovu. Inamaanisha ili wokovu uwepo, Mungu lazima atambuliwe. Okay, amesema enyi wake watiini waume zao, waume zenu, ili kusudi kama wako wasioliamini neno. Inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa hapa. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Mwangalie jirani yako, mshike mkono, mwambie uko pamoja na sisi bado. Waefeso ile sura ya Efeso 5 mstari wa 22 anasema neno lile lile, lakini kwa upande mwingine. Anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hebu sema kama kumtii Bwana wetu. Hebu sema kama kumtii Bwana wetu. Wangapi anaenda kumwomba Yesu alafu anajua Yesu hayupo? Yaani unaenda kumwomba Yesu alafu hayupo. Na una hakika hayupo. Hakuna. Sasa mwandishi amesema hivi, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Akaleta kwenye ule mstari wa 25 anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa.
Cha kanisa. Kanisa litiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila, msema katika kila nini hapo mbele iliandika? Hebu sema kila jambo. Sema tena kila jambo. Sema tena kila jambo. Sema tena kila jambo. Mimi sikukandamizi. Usiseme mtumishi anafundisha nini. Jana tuliongea habari ya enyi waume wapendeni wake zenu. Nikakwambia jana mazingira ya kupendwa, mtengenezaji wa mazingira ya kupendwa ni nani? Umewahi kupika chakula kizuri alafu mume wako akakwambia asante mume wangu, mke wangu leo umenipikia chakula kizuri, alafu akachekua. Akichekua asante alisema aseme. Kilichomsababisha aseme asante ni nini? Mapishi. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kama tu ukimpikia vizuri anasema asante mke wangu. Umewahi kumwona mume wako anakuja kwa mbali, alafu ukamwahi, ukapokea koti, ukamvua koti kule kule mbali. Anasema havaagi koti. Fimbo. Anasema fimbo pia hana, jembe. Nisikii ninachoongea. Tena ulipaswa kuwafundisha watoto wako nyumbani. Nisikilize baba unayenisikiliza hapa. Mimi naongea na Roho Mtakatifu. Inapaswa uwafundishe watoto wako. Jamani mkishasikia baba anakuja na mimi niko mbali, nikimbilieni haraka, niambieni kabla yeye hajafika niwe nimepokea. Unaelewa unachowekeza hapo? Unawekezea watoto kwamba na ninyi mkiolewa kesho muwe mnafanya nini hivi. Haleluya. Maana yake unachotengeneza sio leo tu, kesho yako pia. Maana yake unamtengeneza binti hata siku akitaka kuolewa. Unajua wakati wa vijana wakitaka kuoa wale wa rika yako, sasa sio wa rika yako. Wale wa rika yetu. Tulikuwa hatuchagui sisi mtu wa kuoa, tunachaguliwa mtu wa kuoa. Vijana wa siku hizi wanachaguana kwenye simu. Yaani kwenye simu inatosha. Kwa hiyo mtu akipaka lipstick anaweza akajibadilisha saa hii akawa hivi, baadaye akawa vile. Kwa hiyo anaweza akakushawishi, kapaka akatengeneza kope za macho ndefu sana kama makucha. Akipiga picha unafikiri ndio kwa kweli hapa nikiwa nyumbani nimepeleka malikia. Wacha upuuzi wewe. Mke mwema nani awezaye kujua? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mke mwema anapaswa kutoka kwa Bwana. Kila mke mwema anapaswa kutoka kwa Bwana. Kila mke mwema hatoki kwa mtu, anatoka kwa Bwana. Sasa unapotafuta kumpata mke ambaye hujajua kule kwenye familia ya kwao mwenendo wake ukoje, mwenendo wake ukoje, mwenendo wake ukoje. Ndio maana unakuta wanauliza hivi mama yao yukoje? Sasa sio kwa ninyi mwenye rika ndogo, kwa sisi ambao tumetangulia kuliko wewe. Wanauliza huwa mgeni anakaribishwa kwao. Hiyo sasa ni upande wa kwenu, kwa sababu ya kwenu. Kwenu kama nyewe mnamalizana huko mtaani hamna shida. Lakini angalia matokeo ya mtaani. Wanauliza, je, kwao kuna mtu amewahi kuua mtu? Kwani wewe eti umewahi kusikia hichi kitu cha namna hiyo kinaulizwa wakati wewe unaolewa? Kwamba kule kwa wewe kijana naye kwao kuna mtu amewahi kuua. Umewahi kusikia? Unasikia? Una bahati. Angalia hao mbarara wanaokuja kwenye. Wana mwendo spidi kuliko 10 4G. Wao wameshawahi kabla ya sisi tuko kwenye 4G, wao wameenda kwenye 10. Wanakimbia mpaka vichwa vimepata moto. Na wanataka watajirike pia haraka. Tutajua. Kamuulizeni Ibrahimu kumkuta mbinguni. Alitoka kwenye Uru wa Kaldayo, akangoja, akakaa, akaahidiwa, bado mpaka Mpaka miaka 90, mpaka miaka 99. Jaribisheni leo. Nimekutana na watu wengi sana. Mwanangu njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo kimbia. Njoo kimbia. Njoo. Njoo. Huyu tu ni ushuhuda kwa upande huu. Lete mic. Lete mic, ana maneno ya kutusaidia. Ndoa unajua lazima tusaidiane hapa. Simama. Ehe. Siku ile ulikuja na nani pale kwenye hoteli? Nani siku ile ulikuja naye? Siku ile ulipokuja kwenye hoteli wakati hujapata mtoto.
Nilikuja mwenyewe.
Ulikuja mwenyewe. Ukasemaje? Hebu eleza kidogo. Mume alikuwa anafanyaje? Nimekuita bila kujiandaa. Ndio sawa. Huko umeenda kanisani bila kujua Yesu yupo kanisani. Ilikuwa nini inatokea? Umekutana na mama wa nyumbani. Eti kwa nini ulikuwa umekuja? Ulikuwa una shida gani?
Nilikuwa na shida ya kupata mtoto.
Ulikuwa una shida ya kupata mtoto. Na wakati huo ndoa yako ilikuwa na muda gani?
Nilikuwa na muda wa miaka 5.
Miaka 5. Okay. Na mume tayari alikuwa ameshaanza kujipanga kufanya nini?
Kuoa.
Kwa miaka mingapi jamani? Kwa miaka mingapi? Si nimekwambia na sababu, wewe una sababu. Mimi na sababu, wewe una sababu, kwa sababu wewe ukai na Yesu. Kama tu kwa miaka 5 anataka kumwacha mdada mzuri namna hii. Miaka mingapi? Sasa kwa Kimasai akikaa miaka 3, Masai wale wa porini, miaka 3 anarudisha kwao na anarudishiwa ng'ombe wake. Sijajua kwa wenzangu wa Iramba. Kwa hiyo huyu binti akaja akataka apate mtoto kwa sababu mume anataka kufanyaje? Na akienda kukutana na dada mwingine, anamwambia nataka nikuoe, na ile dada naye haangalii kwamba amemwacha mzuri kuliko mimi, naye anasema niko tayari, niko tayari, niko tayari. Hivi kwa wanawake na wanaume, nani mwenye mbegu za kuzaa? Mwangalie jirani yako, mwambie ni semina ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri amwache binti kama huyu alafu akaoe? Alafu ulipopata ujauzito akawaje? Akafanyaje?
Kafurahi.
Yuko wapi leo? Yuko wapi leo?
Ameenda shamba.
Ameenda shamba. Wewe ulimpikia asubuhi alafu ukamwambia nenda shamba.
Hamna, nimemwona tangu jana.
Tangu jana shamba linakaa
Mbali kidogo.
mbali kidogo. Hujamwambia kuna semina ya ndoa?
Nimemwambia.
Kwa nini hujamuita jamani? Si angetusaidia kuwafundisha na wengine hapa kwamba jamani msiachane hata kama watoto hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Nimeona umekuja na mwenzako ambaye pia naye anataka mtoto. Kabisa. Ni jamii yako. Hebu njoo, njoo wewe unayetaka watoto. Leta hizo nguo. Nafahamu jana alikuja kunitegea kwenye mlango wa gari. Mchungaji, unajua washirika wanataka kuingia kwenye magari yetu. Eti wewe hujapata watoto, wewe una mume
Ndio.
kwa miaka mingapi?
Minne.
Miaka 4.
Ndio.
Sio ukaekae mpaka miaka 5 kama huyu. Hapana. Aha. Sasa huyu tumemwombea akapata mtoto. Wewe unaamini tukikuombea utapata watoto?
Ndio.
Umewahi kukaa naye? Amekupa story?
Ndio.
Kitu gani kimetokea kwenye ndoa yake? Wewe mume wako sasa hivi anataka kuoa? Bado. Si anasubiri miaka 5. Huku kwenu agano ni miaka 5. Wako majirani? Jirani sana. Oh. Unataka mtoto wa kiume. Hebu toa hizo nguo ambazo umeleta. Fungua vizuri tuone nguo za mtoto wako wa kiume.
Amina, amina.
Hii ni chakula. Anaweza akawa na kiuno kikubwa hivi.
Fanya hivi mwanamke, wewe unajua sasa hivi watoto wapo. Unajua wapo? Okay. Haya, yuko wapi yule tuliyemwombea alafu tukamwambia bibi yake ashikane tumbo na mwali wake alafu na baadaye akapata watoto? Yule mama yuko wapi? Hayuko leo? Eh? Alikuwa Waigemu ni kweli? Si ndio? Lakini si alipata watoto? Ana watoto wawili. Jamani, Yesu ni mwaminifu. Hebu pigie Yesu makofi na vigelegele. Okay, sawa. Sasa utakachofanya, shika hizi nguo zako tu hivi, achia hii, wewe achia hii, haina shida. Weka tumboni mwako. Ehe. Alafu shikana tumbo na huyo dada. Shikanisheni hizo matumbo yenu. Wewe shikanisha tu tumbo, wewe una shida gani? Ni tendo la imani, wewe shikanisha tumbo. Mimi nawaombea uzao na kutoka huku na ingia huku. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, hakuna lisilowezekana kwako. Kwangu hakuna lisilowezekana. Nguvu ya msalaba na damu ya Yesu ipate kupenya ndani ya huyu binti ambaye hajapata uzao, kutoka kwa yule ambaye tulimwombea kwa jina lako Yesu na akapata uzao, saa hii ana watoto watatu. Ile nguvu ya uzao ihame na kuleta uzao kwa huyu binti mwingine kwa damu ya Yesu, na inapohama iachilie mbegu, lakini isiondoke kwake akabaki asiendelee kuzaa. Kwa damu ya Yesu Kristo na achilia uponyaji kwenye viuno vyao, uponyaji wa kupokea uzao wa kiume na wa kike. Tangu leo nakataa roho ya utasa, nakataa roho ya utasa, vifungo vyote na vifungo kwa damu ya Yesu Kristo. Nabatilisha kila maneno yaliyonenwa, naondoa kila roho, kila vifungo na ondoa kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ametamka Mungu apate mtoto wa kiume. Pokea mtoto wa kiume, pokea mtoto wa kiume. Nguvu ya msalaba iachilie mtoto wa kiume. Tangu kwa huyu binti ambaye amepata watoto watatu kwenda kwa huyu binti ambaye hana mtoto kabisa. Amenunua mavazi ya mtoto wake. Imani ilikuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa damu ya Yesu apokee huyo mtoto sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uchungu na ghadhabu na izimwachie binti. Roho ya kukataliwa, roho ya utasa toka kwa mume wake, ninaondoa ndani ya mume wake. Pepo la kutokuamini ninaiamrisha iachie familia hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu imekuwa kwao, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen. Haya, mnaweza mkarudi. Yesu amefanya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mwakani wakati kama huu ana mtoto wake wa kiume. Mwakani wakati kama huu. Sema amen. Wangapi wanaamini itakuwa? Hata kama huamini nisaidie kusema unaamini. Unajua kuna mtu haamini, lakini mimi naamini itakuwa. Sisi tukishaamini tayari imekuwa kwangu. Sema amen. Na Mungu akisamehe wala hakumbuki tena makosa yetu. Tumalize kipindi chetu, twende kwenye maandiko machache alafu twende kwenye maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hiyo kama umeokoka na wewe ni mama na wewe ni baba, tafuta kilichokukwamisha mwaka jana. Je, ulipoteza kutii? Kama umepoteza ni rahisi sana. Rudi msalabani. Mwambie Yesu nisamehe. Kuna mahali sijakuelewa. Akisema kama kumtii Bwana, maana yake ule utii wa kumtii Yesu kwamba ni Bwana ulipaswa kupelekea mume wako. Kama unamtii Yesu na unaamini kabisa Yesu ni Bwana kwenye maisha yako, inamaanisha mume wako Mungu amekupa kama mfano. Sema amen. Na ngoja nikwambie, mke ni wa kiroho kabla ya kuwa wa kimwili. Anasema wapi? Kanisa ni bibi harusi. Nasema kanisa ni bibi harusi. Hapa kuna kitu ameonyesha ambacho nataka ukielewe. Anasema hivi, ule mstari mdogo kwenye hiyo sura ya 5 mstari wa 22. Angalia mstari mdogo ule wa 23. Ule mstari wa 23 Anasema hivi, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Naye ni mwokozi wa mwili. Maana yake unaelewa, mke anapoweka utii anaokoa ule mwili usiende jehanamu.
Amina.
Mahali popote penye utii, Mungu yuko hapo.
Amen.
Kila mahali ambapo pamejengewa utii. Unaelewa kwa nini? Kwa sababu kama mke wangu sahihi, kama asingetii na kunitengeneza na kunipa neema ndani ya moyo wake kwa kunikubali nije kwenye huduma ya ibada, uwe na uhakika ningekuja ningekuwa na hasira. Wewe nisikilize, itakusaidia sana. Mimi nazungumza ninachoishi.
Amina.
Maisha yangu naishi kwenye utii.
Amen.
Tena jana nikauliza swali, wangapi wanapewa pesa na waume zao watunze ile fedha? Kaonyesha watu watatu, watu watano. Inamaanisha kwenye familia nyingi pesa zinakaa na mwanaume. Ukishakuta pesa zinakaa na mwanaume, wewe na uhakika nafasi yako imepoteza maana. Kwa nini imepoteza maana? Mke ni msaidizi. Hawezi kuwa msaidizi kama sio mshauri. Ili awe msaidizi lazima awe na shauri. Ili ashauri lazima atii. Na lazima kukubalika kwa kushauri kwake kutaongozwa na utii wake.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama hatii,